بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo tarehe 18 ya mwezi ya Dhulqaada mwaka 1441 Hijria, sawa na tarehe 9 Julai mwaka 2020. Tunaendelea na risala hii mufida ya Abu Farhan, At-Talaqu Asbabuhu wa Ilajuhu. Jana tuliweza kuelezea sababu nyingine za talaka, ambapo ni ifshaul asrar, kudhihirisha siri, mume au mke kudhihirisha siri zao na kuzitangaza kwa watu ni moja katika sababu za talaka. Pia mke kuomba talaka na kubembeleza na kuibembeleza talaka hiyo ni katika sababu za mume kutoa talaka. Kila anavyofanya mke anataka talaka yake, kila anapoingia nyumbani, anapotoka, mke anaomba talaka. Ni katika sababu zinazofanya mume atoe talaka. Pia tukaelezea makamio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mke kuomba talaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha at-talaqa fi ghairi ma ba'sin faharamun 'alayha raihatul janna, mwanamke yoyote aliyeomba talaka, aliyemuomba mume wake talaka bila ubaya wowote, ni haramu kwa mwanamke huyo harufu ya pepo. Ni haramu kupata harufu ya pepo mwanamke huyo anayeomba talaka. Na tukaeleza sababu za wanawake wengi kuomba talaka. Katika sababu hizo ni mume kuoa mke mwingine wa pili au watatu. Ni moja katika sababu zinazowafanya wanawake kuomba talaka, ambapo sivyo kisheria. Sivyo kisheria mwanamke kuolelewa mke mwingine kwamba ni sababu ya aombe talaka. Hiyo sio sababu ya kisheria, bali ni sunna kuoa mke mwingine mume, kwa sababu wanawake ndio wengi kuliko wanaume. Kuna wengine wanawake wengine wamefiliwa, ni wajane, wamefiliwa na waume zao, wengine wameachwa. Sasa nani atakayewaoa kama si hawa hawa waume ambao wanawake zao wanatakiwa wawaoe ili wawastiri? Sasa nimeelezwa kwamba kuna mambo mengi yanayotokea kwa mke yule akiolelewa mke mwingine, mbali na kuomba talaka, bali wengine wanavunja vunja vyombo vya mume, wengine tena ndio wanatoka pale nyumbani na kuita tuktuk wanakwenda kwao, sababu ni kwamba mume ameoa. Wengine wanang'oa mpaka mafeni ya nyumba na kuyaondoa pale, sababu ni kwamba mume ameoa mke mwingine. Wengine wanamwachia yule mume watoto, mke na mume wana watoto 6, yule mke anamwachia watoto yule mume, tena wadogo wadogo anamwachia yule mume, yeye anakwenda kwao, sababu eti mume ameoa mke mwingine. Kwa hiyo wanawake wanatakiwa wakubali matokeo hayo, wakubali sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mume kuoa mpaka wake wanne. Pia tukaelezea katika sababu zinazofanya talaka ni mume kuharakisha kumwacha mke kwa sababu zisizo za msingi. Mume ambaye hana subra, mume ambaye hana utulivu, mume ambaye anakasirika haraka haraka, huyu pia ni katika sababu za talaka, kwa sababu mume mwenyewe hajasoma mambo ya subra, mume wenyewe hana subra, mume mwenyewe hana utulivu, hana upole. Huwa anatakiwa avae kama tulivyosema jana, mume namna hii anatakiwa avae maski ili asitoe talaka, asitamke talaka hiyo ya haraka haraka, avae maski ili asitamke talaka, kwa sababu Ya sababu ambazo sio za msingi. Pia tukaelezea katika sababu zinazosababisha talaka, fariqu sinni alkabir baina zawjaini ni moja katika sababu za talaka, farqa baina ya mume na mke. Mume ana umri mkubwa sana kuliko mke. Hii pia ni sababu, kwa sababu mume yule anaweza akadhoofika kimwili, akadhoofika kiafya, asiweze kumtekelezea haja zake yule mke ambaye bado umri wake ni mdogo. Leo tuna sababu nyingine katika sababu ya 11 katika sababu za talaka. Katika sababu za talaka ya 11, adamu al-ishba'i al-atifi wal-jinsi min at-tarafayn au ahadihima. Adamu al-ishba'i al-atifi wal-jinsi min at-tarafayn au ahadihima, yani kutotosheleza ile hisia za mapenzi na hisia za kile kitendo cha ndoa, kutotekeleza vilivyo na kuto mkamilishia haja yake mke kwa kile kitendo kile na hisia zake zile za mapenzi kutozitekeleza sawa sawa yule mume, aidha kwa pande zote mbili au kwa mmoja wao. Qala wa hadha yahsulu, na jambo hili linapatikana. Wa kam min alqadaya fi mahakimina, masala mangapi yamekuja katika mahakama zetu, watu wanashtakiana kwa sababu ya jambo hilo. Baadhi qadayahum min hadhihi alhalat, baadhi ya masaili yao wanayoteta mume na mke ni katika hali hizi. Annaha tatlubu haqqan min huquqiha fil firash, ni kwamba mke anataka haki katika haki zake, haki ile ya godoro pale ya kitandani, anataka haki ile kwa mume. Mume hamtekelezei vizuri, mume hammalizii hisia zake yule mke za kimapenzi. Liannahu qad yakunu zawju la yastati'u an yafiya biraghabatiha, huenda akawa mume hawezi kutekeleza anayoyataka yule mke. Fayakthuru talaqu min mithli hadhihi alasbab, kwa hiyo talaka zinakithiri kwa mfano wa sababu hizi. Mfano wa sababu hizi pia talaka zinakithiri kwa sababu mume hatekelezi vizuri hisia za mapenzi za yule mke wake. Kwa hiyo mke anatakiwa atekelezewe haja zake, lakini mume hadiriki au hana uwezo huo. Kwa hiyo hapo inatokea talaka. Sababu ya 12 katika sababu za talaka, juhudu ni'ami wal hasanat. Juhudu ni'ami wal hasanat ni kukanusha neema na mambo mazuri. Mke kukanusha neema na kukanusha mambo mazuri anayofanyiwa na mume wake. Juhudu ni'ami wal hasanat, kukanusha na kukana neema na mambo mazuri anayofanyiwa mke. Sawa min azauja au azauji, sawa kwa mke au mume. Mume pia anaweza akakanusha mambo mazuri anayofanyiwa na mke wake, yeye anayakanusha. Kwa hiyo mambo haya, kosa hili linaweza likatokana aidha kwa mke au linaweza likatokana kwa mume. Mume pia anaweza akakanusha mambo anayofanyiwa na mke wake, msaada anaofanyiwa na mke wake, ihsani anayofanyiwa na mke wake, mambo mazuri anayofanyiwa na mke wake, akayakanusha, akajifanya kama hayajui. Kadhalika mke anaweza kukanusha neema na mambo mazuri anayofanyiwa na mume wake, mengi tu anaweza akakanusha, akajifanya kama haya hakufanyiwa mambo hayo mazuri na yule mume wake. Qala na'am, alhadithu jaa fi nisai, mazungumzo haya yanakuja kwa wanawake, anna alghaliba alayhinna, kwamba mara nyingi kwao mara nyingi kwa wanawake ndio wanaokanusha neema na mambo mazuri wanayofanyiwa na waume zao, kama fi hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kama ilivyo katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal khatabana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqal, alituhutubia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Tasaddaqna ya ma'shara nisa, toeni sadaka enyi wanawake. Tasaddaqna ya ma'shara nisa, toeni sadaka enyi wanawake. Fa inna kunna aktharu ahli jahannama yawma alqiyama, kwani nyinyi ni wengi katika watu wa jahannam siku ya kiyama. Nyinyi wanawake ndiyo wengi katika watu wa jahannam siku ya kiyama, ni nyinyi mtakaoingia katika jahannam. Tasaddaqna ya ma'shara nisa, toeni sadaka enyi wanawake. Fa inna kunna aktharu ahli jahannama yawma alqiyama, kwani nyinyi ndio wengi katika watu wa jahannam motoni siku ya kiyama. Katika riwaya nyingine, fa inni ra'aytukunna akthara ahli nar, kwani mimi nimekuoneni nyinyi ndio wengi katika watu wa motoni. Faqamat imra'atun, akasimama mwanamke mmoja, laysat min ilyati nisa, faqalat ya rasul Allah, akasema mwanamke huyo, ewe mtume wa Allah, lima nahnu aktharu ahli jahannam, kwa nini sisi ni wengi katika watu wa jahannam? Lima nahnu aktharu ahli jahannam, kwa nini sisi ndio wengi katika watu wa jahannam? Qala, mtume akasema, lianna kunna tukthirna al-la'na, lianna kunna tukthirna al-la'na, kwa sababu nyinyi mnakithirisha laana, mnakithirisha kulani. Watakfurna al-ashir, na mnawakufuru na kuwakanusha mume. Watakfurna al-ashir, na mnawakufuru na kuwakanusha wanaume. Sababu hizi mbili Mtume SAW sallam amezielezea kwamba ndizo sababu zinazowafanya wanawake wawe ndio wengi katika watu wa peponi. Lianna kunna tukthirna laana, kwa sababu nyinyi mnakithirisha laana, kulani, mnalani sana, mlalani mpaka watoto wenu, mpaka mnalani waume zenu. Lianna kunna tukthirna laana, kwa sababu nyinyi mnakithirisha kulani. Watakfurna alashira, na mnawakanusha waume. Qala wal maana annaha tajhadu ni'ama az-zawji min ajli mawqifin lam yu'jibha. Maana ya hadithi hiyo ya Mtume ni kwamba mwanamke anakanusha neema za mume kwa sababu ya mawqif ambayo hayakumpendeza mwanamke huyo. Ana msimamo ambao msimamo ule haukumpendeza yule mwanamke. Kwa hiyo Mtume SAW sallam aliposema tasaddaqna ya ma'ashara nisa, toeni sadaka enyi wanawake, fa inna kunna aktharu ahli jahannama yawma alqiyama, kwani nyinyi ndio wengi katika watu wa jahannam siku ya kiyama. Faqamat imra'atun laysat min ilyati nisa, akasimama mwanamke mmoja ambaye si katika wanawake bora, si katika wanawake bora, katika wanawake wa masahaba. Faqalat, akasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, lima nahnu aktharu ahli jahannam, kwa nini sisi ndio wengi katika watu wa jahannam? Qala, mtume akasema, lianna kunna tukthirna al-la'na wa takfurna al-ashir, sababu nyinyi mnakithirisha kulani na mnawakana na kuwakanusha waume. Wal maana annaha tajhadu ni'ama az-zawji min ajli mawqifin lam yu'jibha, kwa sababu mwanamke anakana na kupinga neema za mume kwa ajili ya mawqifa ambayo hayajampendeza na kumfurahisha. Qalat lahu, akamwambia, ana ma raaitu minka khaira. Mwanamke yule anamwambia mume wake, ana ma raaitu minka khaira, mimi sijaona kwako khairi yoyote. Kama umeishi miaka 5, miaka 10, miaka 20, yote hiyo mambo aliyokuwa akifanyiwa na mume, mambo aliyokuwa akafanyiwa na mume, jambo dogo tu anamwambia mume wake, ana ma raaitu minka khaira, mimi sijaona kwako khairi yoyote. Anta ma sawaita li shay'a, wewe hujanifanyia lolote. Miaka hiyo 10, miaka hiyo 5 na 6, mke anamwambia mume wake, anta ma sawaita li shay'a, wewe hujanifanyia lolote. Anta ma fa'alta li wala haja, wewe hujanifanyia hata haja moja. Wewe tangu tuwe hapa, tangu nioe, hujanifanyia lolote. Wa hadha kufranun bin ni'am, Na hii ni kukufuru na kukanusha neema, sababu yule mume naye anabaki ameduaa tu, hawezi kumuhisabia neema na mambo aliyomfanyia, kwa sababu anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yabaki mume anamwangalia tu yule mke anavyomkanusha na kumkana neema zake na mambo yake mazuri aliyomfanyia. Mume hawezi kusema nimekununulia kadha, nimekununulia kadha, atahesabu vingapi mume huyo? Kwa hiyo mume anabaki anamwangalia tu yule mke anavyobobojoka na maneno ambayo ni ya urongo kwamba hajamfanyia lolote. Mke anasema tu masaa mawili, maneno yake ni hayo, hujanifanyia lolote, mume gani wewe, huwaoni wanawake wenzangu wanavyofanyiwa na waume zao kadha kadha. Mume anabaki anamwangalia tu. Wa mithlu hadhihi alahwali azawju takburu fi nafsihi hadhihi tasarrufat. Mfano wa hali hizi, yule mume yale mambo tasarufu za yule mke, mambo anayofanya yule mke na kuyasema yanakuwa makubwa katika nafsi yake, yanamchoma katika nafsi yake. Wa khasatan idha kathurat minha, hasa hasa yakikithiri mambo hayo kwa mwanamke huyo. Wa hiya jahidatun lahu, na hali ni mwenye kumkana mume wake. Fataqulu lahu, na kumwambia mume wake, talikni, niwache. Kwa hiyo hiyo ni sababu katika sababu za wanawake kuingia motoni, kukataa na kupinga na kukanusha neema na mambo mazuri aliyofanyiwa na mume wake. Aidan mumkinun an yakuna az-zawju idha dakhala wa idha kharaja yajhadu af'ala zawjatihi. Upande wa pili, inawezekana kuwa mume anapoingia na anapotoka anapinga naye na kukanusha vitendo vya mke wake. Mke wake anamfanyia mambo mazuri, mke wake anamtunzia nyumba yake na kutunzia mali yake na kuwalea watoto wake vizuri, lakini mume huyu yajhadu ma tafaaluhu fil bait, anapinga na kukanusha anayoyafanya mke pale nyumbani. Ma tafaaluhu lahu inda liqaihi, anapinga anayofanyiwa na mke wakati anapokutana naye. Ma tafaaluhu inda nadhafati baitiha, mume huyu anapinga anayoyafanya mke katika kusafisha nyumba yake, usafi wa nyumba yake, kila anavyosafisha mume anapinga na kukana na kukanusha usafi ule. Wa tartibi baitiha, na mpangilio wa nyumba yake anavyopangilia, bado mume anapinga. Yatajahalu hadha kullahu, yote haya anajifanya hayajui yule mume. Wayajhaduhu, na kuyapinga. Famarratan ala marra, mara kwa mara, mara nyingine. Fatanqalibu lumuru, mambo yanabadilika. Thumma tatahawanu almar'atu fi'lan an mithli hadhihi almasail, kisha yule mwanamke anadharau vitendo vya mfano wa masala haya. Waqad yutajawazu alhaddu alla tuaddiya wajibatiha alayhi, na huenda mpaka ukapetukwa yule mwanamke asitekeleze wajibati zake kwa huyu mume, kwa sababu ya kupinga pinga sana mambo yake. Anapinga kila anavyofanyiwa na mke, mume anapinga, yule mke inakwenda ile mpaka anapetuka mpaka na kutomtekelezea haki zake huyu mume. Fatabdau almashakil, hapo mashakil, matatizo yanaanza. Watadhiqu suduru, vifua vinakuwa finyo, vinakuwa vidogo, dhiki pale nyumbani, hakuna furaha, hakuna utulivu. Inda dhalika la yarawna amamahum illa talaq, hapo sasa hawaoni mbele yao isipokuwa talaka tu, ni mume kumwacha mke wa basi, mambo yamemalizika. Kwa hiyo haya mambo, hili kosa linaweza likatokea kwa mke na pia linaweza likatokea kwa mume. Mume pia anaweza akakanusha mambo anayofanyiwa na mke wake mazuri, mambo mazuri anayofanyiwa na mke wake, mume waume wengine wanaweza wakakanusha kwa sababu tu zisizo na msingi. Kwa hiyo yakatokea machukivu baina yao, wakachukiana, halafu hatimaye ni talaka. Sababu ya 13 katika sababu za talaka, attarafu alladhi nasha'at alayhi almar'a. Attaraf alladhi nasha'at alayhi almar'a ni starehe ambazo alikulia juu yake yule mwanamke. Mwanamke alikulia katika starehe huko kwa wazazi wake. Attaraf alladhi nasha'at alayhi almar'a, starehe ambazo alikulia yule mwanamke kabla ya kuolewa.
Yaqulu Abu Furaihan, tarafu zawja alladhi nashaat alayhi fi baiti abiha, starehe za yule mke alizokulia katika nyumba ya baba yake ni sababu katika sababu za mume kumpa talaka mke huyo ambaye amekulia katika starehe katika nyumba ya baba yake. Akifika katika nyumba ile alipoolewa, starehe zile anazikosa. Tarabbat mutrafa munaama ladaiha khadima ladaiha saiq ladaiha baitun fasih, alileleka hali ya kustareheshwa, hali ya kuneemeshwa, ana mtumishi anamtumikia pale nyumbani, ana driver anampeleka anapotaka kule kwao. Ladaiha baitun fasihun, ana nyumba pana. Ladaiha ghurfatu naumin mustaqilla, ana chumba cha pekee cha kulala. Ladaiha waladaiha waladaiha, ana vitu kadhaa wa kadhaa ambapo kule kwa mume havipo vitu vile, havipati. Hii ni moja katika sababu za talaka. Kwa hiyo mke namna hiyo aliyelelewa katika starehe anatakiwa afike katika nyumba ambayo ina starehe kama hizo, lakini akienda katika nyumba ambayo mume hana vitu hivyo alivyokuwa akivipata kwa yule kule kwa wazazi wake, hapo ni mara moja talaka inatoka, sababu mke yule atavumilia, hatimaye atamwambia mbona hakuna AC, mbona huna gari, mbona huna nini, sijui mbona watembea kwa miguu, mbona tutatembea kwa miguu, mbona hatuna gari, mbona hatuna hiki, nyumbani joto. Atafanya hivyo, hatimaye mume anakirihika na kuchukia na kumpa talaka. Yaqul fa idha jaat ila baiti zawj, akiishi katika nyumba ya starehe, akija katika nyumba ya mume, ma indahu saiqun, hana driver, ma indahu khadima, hana mtumishi, baituhu mutawadhi, bait nyumba ya yule mume ni mutawadhi, nyumba ambayo ni ya kawaida tu. As-sufratu ala al-ardi idha kanat taakulu ala tawila, sufra ili ya kutandika wakati wa kula iko juu ya ardhi, akiwa alikuwa anakula juu ya meza kule kwao. Kwa hiyo kule kwa mume kuna sufra tu inawekwa chini, tena ya mpira tu wa kawaida, ya plastic, watu wanakula pale chini, na yeye alikuwa kila juu ya meza na viti. Kanat makhduma, alikuwa ni mwenye kuhudumiwa msichana huyu. Walana hiya takhdumu, sasa hivi ameolewa, yeye anamhudumia mume. Taghayyarat alhalu alaiha, hali imebadilika kwake. Illa mtakun muhayyatan lihadhihi alhaya, asipokuwa ametayarishwa kwa maisha haya. Fa inna hayata taraf alladhi kanat alaiha satabqa fi dhakiratiha, yale maisha ya starehe aliyokuwa nayo yatabakia katika kumbukumbu zake, wa fi dhihniha, na katika akili yake. Akiona maisha ya mume ni haya, ni maisha ya chini au ni maisha ya kawaida, bado yale starehe, maisha ya starehe yanakuwa katika kumbukumbu zake na katika akili yake, bado yanazunguka kila wakati na kila dakika. Waturidu an tutabiqahu fala tajid, anataka kuyatabik na kutekeleza maisha yale kwa mume, fala tajidu, mwanamke huyo hayapati pale kwa mume starehe zile alizokuwa akizipata kwa wazazi wake. Fa inda dhalik tuathiru an takuna fi baiti abiha, au tu'thiru, fa inda dhalik tu'thiru an takuna fi baiti abiha, hapo ana khitari yule mke kuwa katika nyumba ya baba yake, fi ayi hali min al-ahwal, katika hali yoyote katika hali, liannaha ma tatahammalu, sababu yeye havumilii maisha ya yule mume yalivyo, maisha ya kawaida, maisha mutawadhi, havumilii mke yule aliyeishi na kukulia katika starehe. La tatahammalu ba'da dhalika, ba'da dhaka taraf, hawezi kuvumilia baada ya starehe hizo. Hadha sababu min asbabi talaq, hii ni moja katika sababu za talaka. Kule alikuwa akipikiwa na watumishi wanamhudumia, wanamletea vyakula juu ya meza. Huku sasa ni yeye anaingia jikoni akapika, akapata moshi kule wa kuni au moshi wa makaa, anapata dhiki, hawezi hata kupumua, hajazoea moshi ule. Sasa maisha yale yanamshinda, hatimaye anaomba talaka na kurudi kwao. Qala wa hadha waqi'un indana fi hayatina, Sheikh Abu Farhan anasema hii jambo hili lipo katika maisha yetu, wa malmusun wa nuani minhu fi baadhi almujtamaat, asi tunasumbuana lalo jambo hilo katika baadhi ya familia. Nuani minhu kathira, tunasumbuana sana na jambo hilo na tatizo hilo la wanawake hao waliokulia katika maisha ya starehe, maisha ya kitajiri, akija kwa mume ana maisha ya kimaskini, anashindwa kuishi pale katika nyumba ile ya mume, ambapo anaishi katika nyumba ya mutawadhi, nyumba ya umaskini. Kwa hiyo hiyo ni moja katika sababu za talaka. Kwa hiyo msichana ambaye amekulia katika nyumba hiyo ya starehe, nyumba ya kitajiri, wazazi wanatakiwa wampe nasaha. Wazazi wanatakiwa wampe nasaha kabla ya kuolewa na baada ya kuposwa, wampe nasaha kwamba yule mume sisi tumemkubali, ni mume mwenye dini, ni mume mwenye tabia nzuri, lakini si tajiri. Wazazi wanatakiwa wamkabili binti yao na kumwambia wazi wazi, yule mume unapokwenda huko, unapoolewa, si mume tajiri. Maisha haya ya nyumbani sivyo utakavyokwenda kuta maisha ya kule kwa mume. Wewe ndio utampikia, wewe ndio utamhudumia mume wako, wewe utamfulia, wewe utamfanyia kila kitu. Wazazi wana jukumu kubwa la kuwabainishia binti zao mambo hayo, maswala hayo. Wazazi wasimwache tu mtoto anakwenda kule halafu anakwenda kupata surprise kule kwamba kumbe nyumba yenyewe ni ya kifakiri, nyumba ya kimaskini. Wazazi wanatakiwa wambainishie mtoto wao kabla hajaolewa, baada ya kuposwa, kwamba unakwenda katika nyumba ya kimaskini, unakwenda katika nyumba ya kifakiri, lakini mume wako ni mzuri, mume wako ni mtu wa dini, mume wako ana tabia nzuri. Na ndivyo tulivyowafundishwa na Mtume sallam, tuwakubali hawa wanaume wenye dini, wanaume wenye tabia nzuri. Kwa hiyo wasichana wanatakiwa wakubali nasaha hizo, na pia wao wenyewe wajue jambo hilo. Wasichana wenyewe wasome dini, wajue kwamba waume walioelezewa kisheria wanaotakiwa waozwe ni wale waume wenye dini, waume wenye tabia nzuri, si waume wenye pesa nyingi na magari mengi. Hivyo hakusema Mtume sallam. Mtume akasema, idha atakum man tardhauna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun wa fasadun arid. Akikujieni mume ambaye ana tabia nzuri na dini, muozesheni. Msipofanya hivyo itatokea fitna na ufisadi mkubwa. Kwa hiyo banati wenyewe, wasichana wenyewe pia wanatakiwa wajue hadithi hii ya Mtume saw sallam na waifanyie kazi, waitekeleze. Alghaira, katika sababu zinazosababisha talaka, alghaira, wivu. Azawjatu min sifatiha alghaira, mke ni katika sifa zake alghaira, wivu. Ni katika sifa za mke wivu. Wayuqalu, na inasemekana, innal mar'ata aghyaru min arrajul, mwanamke ana wivu sana kuliko mume. Inasemwa kwamba innal mar'ata aghyaru min arrajul, mwanamke ana wivu zaidi, ana wivu sana kuliko mume. Azawjatul ghayura biduni sababin satuani mashakila wa mashakila la hasra laha, lakini mke mwenye wivu sana bila sababu yoyote, huyu atapata matatizo makubwa na matatizo mengi ambayo hawezi kuyadhibiti. Kama ana wivu ambao hauna sababu yoyote, wivu usio na mpango, wivu ambao hauna sababu ya kufanya wivu, huyu satuani mashakila wa mashakila la hasla laha, huyu atasumbuana na matatizo mengi, atapata matatizo mengi ambayo hawezi kuyadhibiti. Sababu unaweza mtu akawa na wivu lakini kwa sababu, lakini wivu usio na sababu, huyu ni kwamba anaweza akapata maradhi. Wa min alghairati allati biduni sabab, ni katika wivu ambao ni bila ya sababu, muraqabatu harakatin wa sakanati zawji, kuchunguza harakat na sakanati za mume, harakati za mume, anavyotulia mume, kumchunguza. Mbona mume leo ana harakati harakati hapa nyumbani? Mbona mume leo katulia sana hapa nyumbani? Hiyo ndiyo kumchunguza harakati wa sakanati zawji. Fatabqa muhasibati lahu, anabakia yule mke ni mwenye kumuhisabia yule mume. Fatabqa kashamaa walmisbah, yule mke anabakia ni kama mshumaa na taa.
Fatabqa kashamaa walmisbah, anabakia yule mke kama mshumaa na taa. Idha dakhala wa idha kharaja, akiingia mume akitoka mume. Idha rafa'a samaa, akiinua ule mkono wa simu yule mume anamwangalia na kumchunguza. Wa idha kataba risala, mume akiandika barua, akichukua karatasi tu akiandika kitu tayari ashakuja, waandika nini, wamwandikia nani? Wa idha aghlaqa aljawal, akifunga simu yule mume bado anamchunguza. Baqiyat lahu turaqibuhu, anabakia na kumchunguza mume. Hakuna kupika, hakuna kufanya kazi za nyumbani, anamwangalia mume tu. Akienda jikoni asharudi pale sitting room, wafanye nini, waandika nini, wafikiria nini? Fahadhi laysat bighaira, huu si wivu tena, inma hadha marad, haya ni maradhi. Huu si wivu, ni maradhi. Mwanamke huyo atajitia presha bure, hata kama hana presha itakuja kwa sababu ya kumchungua yule mume kila anavyofanya. Fa inda dhalik tufqadu thiqatu bainahuma, hapo sasa utakosekana ule uaminifu baina yao. Mke itakuwa hamuamini yule mume kila anavyofanya, akitoka anajua anakwenda kwa mke mwingine au anakwenda kwa mwanamke. Fa idha fuqidat thiqa, ukikosekana uaminifu, wafukida alhubbu walmawadda, mapenzi yakakosekana, falam yabqa illa alfiraq, hakubakia hapo isipokuwa ni firaq, kuachana, mume kumwacha yule mke. Mke ikiwa anamchungua sana mume, mke ikiwa anamchunguza sana mume kila anavyofanya, kila akitoka, kila akiingia, maneno ni hayo. Kwa hiyo haitakiwi ghaira, wivu namna hiyo. Wivu upo, wivu upo, na ni lazima mke amuonee wivu mume wake kama mume anavyomuonea wivu mke wake. Hilo ni jambo lipo katika dini. Lakini wivu huu wa kupetuka mpaka, wivu usio na mpango, huu wivu huu unaweza ukasababisha talaka. Yani ma faidatu hadhihi alhaya idha fuqidat hadhihi thalatha, nini faida ya maisha haya yakikosekana mambo haya matatu? Athiqa walhubbu walmawadda, uaminifu na mapenzi. Yakikosekana haya athiqa walhubbu walmawadda, la yabqa shay'un, hakubaki kitu chochote. Athiqa, uaminifu, walhubbu walmawadda, na mapenzi. Hii alhubbu walmawadda inafasiriwa mapenzi, lakini wanasema alhubbu ni mapenzi yale ya moyoni, walmawadda ni mapenzi hata ya viungo. Viungo pia vinaonesha kwamba mtu anampenda mke wake au mke anampenda mume wake kwa moyo na kwa viungo vyake. Kwa hiyo mambo haya matatu yakikosekana, la yabqa shay'un, hakutabakia chochote. Fayadtaru ila irsaliha ila ahliha, yule mume atalazimika kumpeleka yule mke kwa watu wake, kwa wazazi wake. Sababu imraatun turaqibuni, huyu mke ananichunguza, watudayiqu alayya, na ananitia dhiki, watafqidu thiqataha bi, anakosa kuniamini. Watafqidu thiqataha bi, anakosa kuniamini, haniamini kila ninalofanya. Madha arju min waraiha, nataraji nini mimi nyuma yake? Hadha lisanu hali zauji, huu ni ulimi wa hali za mume. Hali ya mume inasema hivyo. Akimrudisha mke wake kwa ahli zake kwa sababu ya wivu, hali yake inaelezea hivyo kwamba mke ananichunguza sana, huyu mke ananidhiki, mke haniamini, mimi natarajia nini nyuma yake huyu? Kwa hiyo hatimaye anamrudisha kwao, hatimaye inatokea talaka. Kwa jambo la mke, wivu wa kupita mpaka hautakiwi. Naam, wivu lazima, wivu upo katika dini. Masahabiyat, Mama Aisha na wake zake Mtume walikuwa na wivu, lakini wivu huu sio wa kawaida. Huu ni wivu wa maradhi, huu ni wivu ambao hauna mpango wote. Sababu ya 15, almutamallika, mke mwenye kummiliki mume. Almutamallika ni mke mwenye kummiliki mume. Azawjatu allati yuqalu laha innaha mutamallika, mke anayeitwa kwamba ni mwenye kummiliki na kumtawala mume. Wallati yuqalu laha tuhibbu tamalluka zaid, Anapenda ule umiliki wa ziada, wasaitarata ala zawjiha, na kumtawala mume wake. Huyu ndio mke almutamallika, mwenye kummiliki mume na kumtawala mume wake. Allati yuqalu tuhibbu tamalluka zaida wasaitarata ala zawjiha, anapenda umiliki ule wa ziada na kumtawala yule mume, wa ala hayatiha, na pia maisha yake. Wa hadha aidan yadkhulu fihi alwaswas, hii pia inaingia wasiwasi. Fahiya aidan la turidu an yuhibba ahadan ghairaha, huyu pia ni kwamba hapendi yule mume ampende yoyote isipokuwa yeye. Hatta innaha tadjaru idha ra'athu barran bi ummihi atufan alaiha mulabbiyan litalabatiha, mpaka huyu mke anakerwa akimuona yule mume anamfanyia wema mama yake. Mume anamfanyia wema mama yake, anamhurumia mama yake, anatekeleza anayoyataka mama yake. Huyu mke pia anaona tabu, anaona vibaya na kuona wivu, kwa nini mume anamtumikia na kumhudumia na kumfanyia wema mama yake? Au yahnu ala ikhwatihi wa akhawatihi, au anawahurumia na kuwafanyia upole ndugu zake huyu mume na dada zake. Tatadhajaru min hadha, huyu mke anakerwa na hilo. Watusaitiru alaihi, na anamtawala yule mume kwamba usifanye hivyo, usiwape, usiwapelekee chakula sijui jamaa zako, usiwape sadaka jamaa zako. Kuna wanawake hao wanaofanya hivyo, kuna wanawake hao wanaofanya hivyo, na kwamba yani hampi nafasi yule mume kuwafanyia wema hata wazazi wake yule mume. Mke huyu anammiliki yule mume na kuchukua pesa zake na kukaa nazo, wewe hizi pesa hizi usisipeleke kwenu, jambo hili mchele huu usiupeleke kwenu, Kama unataka kupeleka wapelekee maharagwe, wapelekee pojo hizi, lakini mchele usipeleke kwenu, peleka pojo hizi hapa kama unataka wapelekee. Wapo wanawake hao, ndio anaitwa mwanamke huyo almutamallika, mwenye kumiliki, mwenye kumtawala mume wake. Wala turidu alhubba walhanana illa laha, hataki mapenzi na huruma isipokuwa afanyiwe yeye tu. Waturidu an yastalima laha faqat, anataka kuchukua kwake tu. Waturidu an takuna hiya almusaitiratu alayhi, mwanamke huyu anataka kuwa yeye ndiye mwenye kumtawala mume, mume asifanye lolote isipokuwa kwa amri yake mke huyo. Huyo ndiyo almutamallika. Famithlu hadhihi zawja law istamarrat ala hadha alhal fahariyun bizawjiha an yutalliqaha, mfano wa mke huyu lau akiendelea katika hali hii ni hakika kwa mume wake kumpa talaka. Famithlu hadhihi zawja law istamarrat ala hadha alhal fahariyun bizawjiha an yutalliqaha, mfano wa mke huyu lau akiendelea katika hali hii ni hakika kwa yule mume kumpa talaka, kwa sababu anamkataza hata mambo ya wema kuwafanyia wazazi wake, kuwafanyia ndugu zake, kuwafanyia jamaa zake, thawabu hizo pia anamkataza asipate thawabu hizo. Kwa hiyo hii ni sifa katika sifa mbaya ya mwanamke kumiliki mume na kumtawala mume na kumkataza mume hata kuwafanyia wema jamaa zake. Hizi ni baadhi ya sababu nyingine ambazo zinasababisha talaka. Tutakoma hapa leo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaepushe wanawake wa Kiislamu na sifa hizi mbaya na wapambe na tabia nzuri na sifa nzuri. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.